Jenga madhabahu,
When one builds an altar,
madhabahu huwa inakwenda mpaka kizazi cha tatu na cha nne.
it normally goes to the third and fourth generation.
Inaweza kuwa unasumbuka mahali hapa,
Maybe in trouble right here,
lakini kumbe shida ni madhabahu.
but the problem is the altar.
Amen.
Amen.
Shida ni madhabahu.
The problem is the altar.
Zile madhabahu zikikufunga
When the altars abide you,
na kuwa hauwezi kutoka.
then you are not able to be out of it.
Amen.
Amen.
Huwezi kutoka.
You become unable to be out of it.
Na kuwa mtu unaishi hapo, kumbe uko ndani ya madhabahu.
You may be living here, but you are in the altars.
Amen.
Amen.
Nipungie mkono mahali ulipo, maana
Just wave to me wherever you are.
na sana sana madhabahu zina damu.
And mostly the altars do have blood.
Zile madhabahu zina damu.
The altars have blood.
Amen.
Amen.
Zina damu.
They have blood.
Na mtu amechinja mnyama wake hapo,
And someone has slaughtered his animal there,
ametengeneza madhabahu.
has now made the altars.
Ama mtu ameua mtu,
Or someone has killed another person.
ile damu huwa inakufuata.
The blood normally follows that person.
Leo nazungumza kuhusu hizo madhabahu.
So today I'm talking about those altars.
Uliza mwenzako ya kwamba madhabahu ya kwenu unaijua?
Ask your friend, do you know your family altars?
Amen.
Amen.
Akwambie kama anaijua.
Let him or her tell you whether he knows.
Madhabahu ya kwenu unaijua?
Do you know your family altar?